Naam, hal habibi, katika Nadua Online TV, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa nafasi leo twende kujifundisha kidogo yaliyokuwepo katika Minatur Rahman fi baadhi aslal Qur'ani. Kama wewe ni mtaalamu wa elimu unataka kujifundisha masuala ya elimu ya tibaia, nikwambie Minatur Rahman fi baadhi aslal Qur'ani ni kitabu kizuri sana. Hichi kitabu kina khawasi mbalimbali za sura, lakini haya na masuala mengine, dua za kuomba na masuala mengine, lakini kidogo uwe unajua jua Kiarabu itakuwa ndo vizuri sana. Kama mwenzangu na mimi Kiarabu bado unafaa kukijifunza, kukinunua. Unaweza ukaona na shehe asiyekuwa na roho mbaya akakufundisha. Lakini leo tuje kujifundisha miongoni mwa siri nzito zilizofichwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ayati Kursiyu. Nimefundisha Kursiyu katika sehemu nyingi, lakini ndugu zangu niwaambie katika Nadua TV, mimi nasemaga ukweli, miongoni mwa haya yenye miujiza kwenye kukinga, kuondosha matatizo, kutibu maradhi, kutaka watoto, kuomba ndoa, kukinga na kufanya mambo mengine ni Ayatul Kursiyu. Na katika haya bora kuliko haya zote kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Ayatul Kursiyu. Sasa hebu tujifundishe hiyo Ayatul Kursiyu yenyewe, khawasi zake ama miujiza yake. Min khawasiha, katika hizo khawasi yake, ya kwanza kabisa, anna hurufu Ayatul Kursiyu 170 hurufa. Uzijue hizi ziko herufi 170. Sawa sawa, eh? Kuna siri hapo tutakuja kuiona. Wakalmatiha 50 kalma, na maneno yake 50, yani labda kusema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatu wala naum. Maneno hayo utayapata 50. Sawa, wewe unasoma tu Allahu la, hivyo maneno hayo kama unapoyasoma unasema tu Allahu la ilaha wala hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dhalladhi, mpaka mwisho wa aya. Lakini maneno hayo yapo 50, herufi zake ziko 170. Katika miongoni mwa faida tu nikwambie, mwenye kuchukua maji ya Zamzam akachukua na maji ya mvua kidogo akasomea hiyo mara 50, ukampa mtoto mwenye matatizo kidogo ya ubongo, au unataka kuhifadhi Qur'ani, unataka kuongeza uwezo wa akili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Hata kama mtoto wako hapendi shule, unaona akisomeshwa haelewi, unaona unataka majini ya physics, mathematics, biology wanazishika, wewe uelewi, muombe Mwenyezi Mungu kupitia Ayatul Kursi utaweza. Lakini hii hurufu 170 ni dua ya kuangamiza matatizo. Hata mtu mwenye shida, chukua ubani wako, piga mara 170 Kursi, utakuja kunishukuru sana. Sasa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faida hii imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qara ayatu kursi aqaba salati lam yamnahu dukhulul janna illa mauti. Mtume rehma za Allah zimfikie alituambia kwamba mwenye kusoma hii kursi kila anapomaliza kuswali swala hizi tano, lam yamnahu dukhulul janna illa mauti, hakuna kizuizi mtu huyo asingie peponi isipokuwa afe. Wewe uko na tabia kusoma Ayatul Kursi kila unapomaliza swala, hakuna resistance yoyote isipokuwa unaingia peponi. So sawa, tufanye ikhlasi, tufanye mambo yetu vizuri. Njia mojawapo ya kuingia peponi, hakuna kizuizi, unaingia peponi Ayatul Kursi. Lakini akasema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraha inda nauma, anaposoma mtu anapopanda kwenye kitanda chake anataka kulala, iwe kitanda, uwe juu ya mti, iwe wapi, anasema sasa hapa sitazunguka tena, nalala inshallah Mwenyezi Mungu aniamshe tena kesho. Isome Ayatul Kursi, lam yaqrabahu shaitana tilka laili, hakuna shetani, kinyamkera, kisokwe, msukule, mchawi, mwanga, jini, kidudu chochote, kisubiani, si kicheketo, hakikusogelei usiku huo wote. So sawa, eh? Wanawachuoni hapa wakatuongezea wakasema usome Ayatul Kursi tatu, usome Ikhlasi tatu, usome Falaki tatu, usome Nasi tatu, umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, hashara marati. Sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa shifa hiyo ama kinga hiyo mpaka utapoamka. Annaha idha qara'ta ala masuruhi 21 marra ala rasihi afaka lawqati. Sasa walau akama ardhi min aljinni ahtaraqa. Sawa sawa, Ukichukua, ukiona na mtu amepandisha, amezimia, amefanywa jambo lolote la kishaitani, isome Ayatul Kursiyu ala raasihi, katika kichwa chake, kwenye utosi, mshike hapo, msomee vizuri Ayatul Kursiyu mara 21 kwa sauti mzuri. Hata huyo shetani au jini wala makama aridha, au ingawa ameshikiwa na huyo kiumbe, minal jini, katika jini, ahtaraka, hataangamia au ataungua. Sasa wa aidha min akhwas haraka al-ardhi, vile vile katika kuangamiza kiumbe wanatuelezea wanachuoni, faidha aratu antaharaka aljani fi insani adhana fi udhunihi saba marati wa akraha fatiha wal mu'aidhataini wa ayati kursihu wa safati wa akhiru harishi wa tariqi fa innahu yanharaka kaannahu fi nari. Sawa sawa, Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanachuoni, mwenye kusoma Ayatul Kursiyu, yani mwenye kutaka kumwangamiza sheitani, sawa sawa, fi insani, aliyekuwa kwenye mtu hii, wale wa mashehe wazee wa mjarabati wa kusoma watu majini, mambo mengine insha Allah Taala, adhana fi udhunihi saba marati. Ukiona mtu mwenye mashetani, hata akikupiga akafanyaje akufanyaje afanyaje, atokane aseme wewe mchawi, mama yake shangazi yake, husimjibu. Unachotakiwa adhana fi udhunihi saba marati, muadhinie yule mtu katika sikio lake hadhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Isome mara saba adhana, wa kara Fatiha, some al-Fatiha wa muadhataini wa muhadhataini, isome hiyo kulandu bil faraqi na kulandu bin nasi wa hayati kursihu, isome waswafati safa, isome aya nne za mwisho zile akhiru harshi hashri, usome wasamahu wa tariqa fa innahu huyo jini, fa innahu huyo jini yanharqa, hataungua na kuangamia, kaanahu, kana kwamba huyo finari, umechukua wewe umemtupa kwenye moto. Allah ajalie katika dua zetu za kuangamiza mashetani wachafu maovu, basi waende kuangamia. Mimi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, nimepanga kuwaelimisha kwa kile kidogo nilichokuwa nacho. Wapo watu wana maelimu wamewekewa ndani, mashehe wakubwa, lakini huenda hawajapata uwezo kwa Allah, kwa kadri za Mwenyezi Mungu waweze kufundisha. Kwa mimi nakufundisha, una swali, una maoni, ushauri, usisite kunipigia. Maalimu, mimi na jambo langu hili na hili, nitakupa ushauri. Ukihitaji masuala mbalimbali, umekimbiwa wewe na mfanyakazi wako, umefukuzwa kazi, umetenganishwa na mwenzio, umeibiwa, umefanyiwa jambo la maradhi, umeteswa kwa namna nyingine, umezurumika na masuala mengine, Allah mwenyewe ndo mjuzi, lakini njia zipo, tunaweza kukusaidia kokote ulipo, wala hata usijali. Niwaambie tu ndugu zangu, vitabu vipo. Jikoro uganga, wale ambao wanataka kujifunza uganga, uchawi wa pwani, masuala mengine, gobole la mganga, mambo ya uchawi wa madini. Kwa hiyo mchimbaji wa madini, sasa tusianze kulalamikiana, oh she, mimi nataka hivi nataka vile. Vitabu cha madini kipo na vitabu vingine mbalimbali, Safina Nzito, Ngome ya Tiba, hama Jeshi la Jabari, kwa wale ambao wanataka kujua khewasi mbalimbali za Qur'ani. Kwa hiyo vitabu hivi vinane kwa 150,000, sawa sawa, inshallah unaweza kuvipata popote ulipo duniani. Nitafute, nitakupa maelekezo jinsi ya kuzipata. Mimi niwatakieni tu masomo mema na masomo mengine ambayo nitakwenda kuyafundisha. Afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.